La Misri limeingiza timu nne kwenye michuano ya Afrika, kwa maana timu nne kuanzia hatua makundi, yani zilivyoanza mpaka sasa zilivyo.
Ndio lilivyofika.
Wameanza timu nne, zimeingia makundi timu nne, na sasa tuko robo fainali timu nne. Hii si kwa bahati mbaya, hii ni kutokana na ubora na ushindani wa ligi yao. Ndio maana imeifanya Al Ahly kuwa bora, Zamalek kuwa bora, Al Masry kuwa bora, pamoja na Pyramids kuwa bora. Kwa hiyo anaweza akawa Al Masry anashika nafasi mbaya kwenye ligi ya kwao, lakini ni mpinzani bora ambaye tunakwenda kukutana naye. Naliweka wazi hii ili watu tujiandae na huyu mpinzani ambaye tunakwenda kucheza naye, wala tusimchukulie poa hata kidogo, wala tusione nafasi ya kwenda nusu fainali ni nyepesi kwa upande wetu. Tutakwenda nusu fainali ya kombe la shirikisho Afrika tu tukifanya kazi yetu ipasavyo kama wanasimba. Kazi ya kwanza ni kwenda kumzuia nyumbani kwao Misri asipate matokeo mbele yetu, na kazi ya pili ni kuja kumwangamiza Benjamin Mkapa. Na kazi ya kumwangamiza Benjamin Mkapa ni kazi ya mashabiki wote. Lazima mashabiki wote tuanze kujiandaa kuanzia sasa kuelekea katika mchezo huo, twende tukatimize malengo yake. Kwa kila mwana Simba ambaye alifurahia kupangiwa Al Masry, tunaona kuna watu zilipangwa draw wakafurahia vibaya mno. Baada ya kuingia kwenye mashindano wakaambulia kushika nafasi ya tatu. Sasa vivyo hivyo kwa Al Masry, unaweza kafurahia kumuona mpinzani mwepesi, lakini utakapoingia katika robo finali ukaja ukakutana na surprise. Kwa jukumu letu wana Simba ni kujiandaa effectively, twende tukamtoe Al Masry.
Ahmed, mara kadhaa mnyama Simba amekuwa akikutana na timu zile ambazo watu wengi tunaamini anaenda kuziondosha. Case of alishawahi kukutana na Kaizer akiwa na hali mbaya, UD Songo, Jwaneng Galaxy, timu zile ambazo ni mchekea mchekea, mnyama amekuwa akipata shida, lakini akikutana na timu hatari mnyama ndo anapoonyesha ukubwa.
Point of correction, Sostenes.
Mmekutana nilete
Kaizer hakuwa mpinzani mwepesi. Kaizer wakati anacheza robo finali na Simba aliwekeza nguvu kubwa kwenye michuano ya Afrika na ndio maana akaenda kucheza fainali, lakini katika ligi ya kwao alikuwa hafanyi vizuri.
hafanyi vizuri.
Kwa hiyo kuna wakati unawekeza nguvu sehemu gani? Kaizer aliwekeza nguvu kwenye michuano ya Afrika na ndio maana baada ya kututoa sisi akaenda akamtoa mtu mwingine tena robo nusu fainali na hatimaye akafika fainali. Tangu tumeanza kuishia robo fainali, tumecheza robo fainali nne ama tano, utanikumbusha vizuri. Tumecheza na Al Ahly, alikuwa very strong opponent, akacheza mpaka fainali na akachukua na ubingwa wenyewe. Tumecheza na Orlando, tumecheza na Kaizer, tumecheza na Wydad na
TP na TP.
TP. TP ndio ilikuwa ya kwanza, eh? Yes, TP ndio ilikuwa ya kwanza exactly.
TP alikuwa wa kwanza.
Kwa hiyo ukiwaangalia wapinzani wote watano ambao tumecheza nao kwenye robo fainali, huyu ukimtazama kwa jicho la juu juu unamuona kama mpinzani mwepesi hivi, pengine hana jina kubwa, hana historia kubwa, lakini football imebadilika pakubwa sana. Umdhaniaye ndiye kumbe sie. Kwa hiyo sisi hatupaswi kwenda na historia, hatupaswi kusema kwamba huyu anaonekana mchekea na sisi tujiandae. No, tumuone kama mpinzani mgumu kwetu ili tujiandae kwa njia hiyo hiyo ya ugumu.
Mapokeo kwenu nyinyi viongozi na wachezaji, mmepokeaje kucheza na Al Masry?
Ya, sisi tulikuwa tayari kwa mtu yoyote ule, mkubwa hachagui, mkubwa analetewa. Sisi tulikuwa tunamsubiri yoyote tupewe ili twende tukaruke naye. Na kwa Al Masry ni mpinzani ambaye tukifanya evaluation zetu tunaona kabisa tunaweza kuruka naye vizuri na tukapata matokeo ya kwenda hatua ya nusu finali.